Rudie.
Sawa, tayari.
Amesubiri mpaka mshindi wa Qur'ani anatangazwa na akamwambia Kishki, naomba niombee tukashinde leo.
Bwana. Tayari.
Bwana unatisha.
Bwana Issa Azam Mnyama kutokea hapa Guantanamo Bay Amaan Complex ambapo wamepata sare. Mlikuwa ugenini lakini mmepata sare hizi.
Ah, sio sare. Ukichukua gazeti unaandika Simba ya mfunga Yanga bao moja, muamuzi ambeba. Kichwa cha habari kile. Simba ya mpasua Yanga bao moja kwa mpira mwingi, mwamuzi awabeba Yanga.
Una maana gani?
Man of the match ni Diarra wa Yanga, na ukipewa hiyo maana yake umelala hoi. Leo Diarra usipoangalia za akafa asubuhi asiamke. Mipira mingi, pasi nyingi, Simba wanaenda wote, wanarudi wote. Sisi wana Simba hatujafurahi. Wana Simba hatujafurahi. Na tuwaambie tu Yanga, huu mpira wanauharibu. Wajitahidi sana kuwa fair play. Wawe fair play. Wawe fair play ili mpira uende mbali zaidi. Lakini hivi leo kama hivi goli la wazi vile. Alafu goli unakataa goli la wazi vile. Tutauana siku nyingine bado uwanjani. Mimi niwaambia watu kabisa, njooni uwanjani. Yanga hawezi kumfunga tena Simba. Najua mimi ilikuwa nini, sababu gani, mimi naelewa. Ndio maana leo Simba walivyoingia hapa leo hawakuingia vyumbani. Una habari hiyo? Hawakuingia? Akili nyingi, mbinu nyingi. Yanga wametoboa uwanja leo hapa vyumbani. Sisi tukawaambia leo msiingie vyumbani. Wamekaa sema waandishi wa habari. Uongo naongopea. Akili nyingi Simba, akili nyingi. Mimi nilijua limeanzia wapi? Kigoma. Niwaambia wazee wangu, vipi kuhusu Simba? Ambia hii mechi nyeupe. Yanga wana kibwaya tu, nyie tu. Game hiyo hapo leo. Game hiyo hapo. Tumefungua sisi Simba. Yanga alikuwa weupe, ushakubali. Yanga ushakubali. Hawapandi wa defense. Game nyeupe, unabisha, kaa utulie, angalia Azam TV marudio. Afu tambeko kwa Issa ameongea Issa.
Lakini sasa tumemsikiza Rais Karia amesema mwamuzi atakayeharibu mchezo wa dabi watamfungia, lakini pia watamfungulia mashtaka.
Rais wa Yanga amekimbia leo, engineer. Wallahi amekimbia engineer. Anataka kulia hapa. Engineer mmoja alisikia amekimbia engineer. Leo engineer wakimbia uwanjani. Wanaharibu mpira, wanawapa hela viongozi, wanawapa hela si nani, wanaharibu mpira wa Tanzania. Waache fair play. Waache mashabiki wafanye kazi zao, au wafanye kazi zao ili mpira uweze kukua. Sawa mkubwa. Kwa hiyo sisi Simba leo tumefungwa. Kwa mpira wa leo tumefungwa sasa.
Lakini kwa ile goli unadhani mwamuzi alikuwa kwenye faulu, alikuwa kwenye offside au foul? Selemani Mwalimu amena
Ile bahasha kaka. Ile bahasha ya wazi kabisa. Kwa sababu ile hata mwanangu wa miaka 7 anaiona ile goli. Kipa Fuadi beki kamba offside ya wapi? Watu hawa
Selemani kashika.
kashika. Wewe umeona kashika. Kaangalia vizuri. Kaangalia vizuri. Utuze, kaa chini, kunywa maji yako, angalia vizuri ile game. Bonge la goli. Kamba, afu anakataa kamba. Kweli rafiki yangu jamani, sisi Simba vibonde ushawafunga. Limeingia kamba, kubali sasa. Unakataa. Mimi nimeanza huko juu mkoani huko. Twendeni wani kaone Simba, twendeni, nilikuwa tunaambia twendeni kaone Simba. Nilikuwa najua Yanga weupe. Yanga weupe, Yanga wanatumia pesa yao kuharibu mpira. Waache mpira ufanye kazi yao. Simba mpira ufanye kazi yao.
Waache.
Mpira uongee. Mpande wote, mshuke wote, mkabe wote, mshinde wote, mshangilie wote. Ndio mpira huo.
Wanataka shukuruni Pacome leo hajacheza.
Pacome?
Hajacheza.
Sasa huwezi kuongea hivyo. Wale wote ni Yanga. Wale wote Yanga. Mdathiri wote Yanga wale. Sawa. Ndio maana sisi leo hii tuna furaha kubwa timu yetu.
Timu yako hiyo inaondoka hizi.
Mnyama huyo. Mnyama huyo. Huyo mnyama huyo. Huyo mnyama huyo.
Tuende kwa daktari.